Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Naam, mtazamaji wa Winome TV, karibu tena. Leo ni siku nyingine tena, tupo kanisa la Anglikana Mtakatifu Paulo hapa Singida, karibu na benki ya NBC. Leo tupo na mwinjilisti, atajitambulisha kwa majina na atatuambia nini ambacho kinaenda kujiri hizi siku za mbeleni. Karibu.
Asante. Kwa jina langu naitwa mwinjilisti Musa Njagamba. Kwa neema ya Mungu niko hapa Singida, namtumikia Mungu katika kanisa la Anglican hapa Singida, lakini pia nafanya kazi na makanisa mbalimbali. Mimi ni mishonari ninayepeleka injili katikati ya watu. Ndani ya wiki hii tumeandaa uzinduzi wa ibada kubwa sana, ibada maalum ya tunaiita dinner time, ibada ambayo tunakusudia sana wakazi wa Singida waweze kupata neno la Mungu kwa kina zaidi, lakini pia waweze kupata maombi kwa kina zaidi. Kwa hiyo tunatazamia hiyo ibada kuwepo siku ya Jumapili, tutaizindua kuanzia saa 12 kamili jioni mpaka saa 2 usiku.
Sawa, umesema Jumapili ndio ibada hii inaenda kuzinduliwa. Je, ibada hii itakuwa ina mwendelezo wa siku za mbeleni?
Ibada hii itakuwa na mwendelezo. Ibada hii itakuwa inafanyika Jumatatu, Jumanne na Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote katika ibada hii. Kila atakayekuja atapokea kwa kadiri alivyojiandaa. Tumesema njoo upakue ule uweponi mwa Bwana.
Hujawaambia bado wasikilizaji na watazamaji wa Winome TV ambao wanatufuatilia, kutakuwa kuna kiingilio katika ibada hii?
Katika ibada hii hakuna kiingilio, unakuja kabisa mwenyewe, tunakukaribisha. Ni ibada kama ibada nyingine, na Mkristo yote anakaribishwa na tunamkaribisha. Hakuna kiingilio chochote.
Kuna wale ambao watakuwa wapo karibu na maeneo haya ya Singida. Je, kuna namna yote vile ambao wanaweza wakashiriki ibada hii kwa namna moja ama namna nyingine?
Wale walio karibu na maeneo haya ya Singida pengine hawataweza kufika, tunawaambia kwamba tutakuwa live kutoka Winome TV, watakuwa live wakirusha mahubiri yetu. Kwa hiyo wapate muda wa kupakua na kuangalia katika huo muda, watapata mahubiri barabara kutoka Winome TV.
Huduma zingine za waimbaji kutoka hapa mkoa wetu wa Singida?
Kutakuwa na timu ya kuabudu na kusifu, lakini kutakuwa na waimbaji wa kanisani kwetu hapa, una B Choir, kutakuwa na New Voice, kutakuwa na Safina Choir, kutakuwa na waimbaji binafsi wanatazamiwa kuwepo, kutakuwa na wapigaji na waimbaji mbalimbali, kutakuwa na shangwe kubwa. Hii sio ya kukosa, ni uzinduzi mkubwa ambapo kila mtu anatazamiwa kuingia uweponi wa Bwana, na ni tunatazamia kuleta huduma kama ninavyosema kwamba mtu anapotoka kazini, badala ya kwenda kwenye baa, basi atajua kwamba nataka niende pale Anglican, kutakuwa na kipindi cha neno la Mungu pale. Yeah.
Katika ibada hii tunatamani kufahamu kwamba ni nani atakuwepo au utaungana na kina nani katika huduma hii.
Katika ibada hii tunatazamia kwamba kasisi mkuu Canon Ezra Machasa atakuwepo na atafungua ibada hii katika uweponi mwa Bwana, na mwinjilisti Oscar Kasevya Mamba wa Gospel atakuwepo akifundisha, lakini pia akiachilia mafuta katika kuomba na kuhakikisha ya kwamba unaingia uweponi mwa Bwana. Mimi mwenyewe nitakuwepo na nitakuwa nikifundisha neno linalosema ambalo tumeliandika hapa. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu kutambua majira ya kujiliwa kwako. Tupo katika kipindi ambacho tunatamani kuwaambia watu wajue majira ya kujiliwa kwao, kwenye maofisi yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao. Ukipoteza majira, umepoteza kila kitu. Kwa hiyo ni wakati maalum nitakuwepo nikifundisha, na ninaomba wewe unayenitazama, karibu siku ya Jumapili tunapofanya uzinduzi huu.
Tupo na mwinjilisti Oscar, tunataka tuambie maandalizi ya huduma hii ambayo wameiandaa. Maandalizi yapoje mpaka sasa hivi, mwinjilisti?
Maandalizi yako vizuri, na tumehakikisha kwamba watu wanapokuja, kusudi kubwa la huduma na lengo la huduma hii waipate. Lengo la huduma ni kuhitaji watu wawepo uweponi mwa Bwana. Kuna kuwepo lakini usiwepo uweponi mwa Bwana. Na zaidi ya yote, kama somo litakavyofundishwa na mtumishi wa Mungu Musa Njagamba, kwamba watu watambue majira. Kwa mfano, mwanamke anapokuwa ni mjamzito, si shida kuwa mjamzito, lakini je, anatambua majira sasa yamefika ya kwenda kuweza kujifungua? Anaweza akawepo tu.
Tumeona serikali ikihamasisha watu wanapofikia majira ya kukaribia kupata mtoto au kujifungua aweze kuwa karibu na kituo cha afya au hospitali. Kwa nini? Kwa sababu majira hayo lazima akabiliane nayo. Kwa hiyo anapofundisha mtumishi wa Mungu Musa Njagamba juu ya watu kutambua majira ya kujiliwa, watu wanahitajika kujua, je, ni nyakati gani na nisimameje? Tuna nyakati za mafundisho mengi ambayo wakati mwingine si ya kweli. Je, watu wafundishwe neno lililo halisi? Lakini katika kitabu cha Kutoka neno la Mungu nasema watu waliamka asubuhi na jioni pia walikwenda kuokota mana. Kwa hiyo asubuhi watu waende wakaokote mana kwa maana ya shughuli za mikono, lakini jioni inapofika saa 12 mpaka saa 2 waje wale chakula ambacho ndiyo mana ya uzima na uhai wa mwanadamu. Hauwezi kwenda pasipo neno la Mungu. Hapa duniani hauwezi kwenda pasipo neno la Mungu. Kwa hivyo tunawakaribisha watu wote waje wale waombe uweponi mwa Bwana. Kuna kuomba, lakini kuna kuomba uweponi mwa Bwana. Lakini waje waokote mana yenye uzima wa uhai wa roho zao.
Je, mwinjilisti, tutegemee siku hiyo surprise yoyote unaweza ukawa umetuandalia?
Surprise kubwa ni uwepo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo surprise ambayo inazidi surprise zote. Surprise ya kumuona Mungu akiwafanya waliokuwa wanyonge wana nguvu tena. Surprise ya kuwafanya wale waliokuwa ni wagonjwa ni wazima tena. Surprise ya kumuona mtu aliyekuwa amekosa matumaini sasa na matumaini. Hiyo ni surprise ambayo inazidi surprise zote duniani. Kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na kila mwenye pumzi afaa msifu Mungu. Kwa hiyo haiwezi kushindikana kumsifu Bwana. Siku hiyo tutamsifu Bwana watu wote. Kila mwenye mwili atakayefika kwa namna yake na kiwango chake na namna na uwezo wake, tutamsifu Mungu kweli kweli. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote. Surprise zipo za kutosha. Kutakuwa na vijana wa musician, vijana wa kuabudu na kusifu, watu wataimba na kucheza, na watu wote tunawakaribisha.
Mtazamaji wa Winome TV, kama ulivyosikia maneno hayo kutoka kwa mwinjilisti Oscar kuelekea siku hiyo ya ibada kubwa sana ya Dinner Time, kama ambavyo alivyosema tutegemee surprise kubwa sana. Kwa kuwa Winome TV tutakuwa tuko live tukirusha tukio hili moja kwa moja, naamini utaziona surprise na mambo mengi ambayo ameyazungumzia mwinjilisti Oscar pamoja na mwinjilisti Musa Njagamba. Mimi naitwa Jafet John na hii ni Winome TV, sisi ni familia mpya. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nipo na mamangu mpendwa hapa, ataenda kujitambulisha majina yake na tutamfahamu ni nani. Mama, karibu. Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Irene Ndonde, ni muumini wa kanisa la Anglikana, lakini vile vile mimi hapa kanisani ni mwenyekiti wa kwaya inaitwa Unabii, ambayo ninaamini kabisa siku hii ambayo tunaitarajia kwamba itakuwepo hiyo siku ya dinner time, kwaya yangu itakuwa ni moja ya kwaya ambazo zitahudumu.
Mmejipanga kama kwaya Unabii?
Kwa kweli tumejipanga, maana tayari taarifa tumeshazipokea kwa muda mrefu na tayari tumejipanga kwa ajili ya huduma ya hiyo siku.
Umeipokeaje ibada hii ya Dinner Time?
Ibada ya Dinner Time kwa kweli tumeipokea kwa mikono miwili, kwa sababu nyakati tulizonazo sasa hivi hatupaswa tukae miguuni kwa Mungu zaidi, kwa sababu mambo ni mengi ambayo yanatufanya sisi tukikaa nje ya Mungu maisha yatakuwa magumu. Lakini kwa kuwa watumishi wa Mungu hawa wameona kwamba ibada hii inatufaa kwa kanisa letu, kwanza ni ibada ambayo hatujawahi kuiona, ni jambo ambalo ni jipya kwetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kupitia ibada hii basi tutavuna vitu vingi sana na tutamwona Mungu kwa ukaribu, hata pamoja sisi pamoja na familia zetu. Ninaamini kabisa ibada hii itatusaidia, kwa sababu ibada hii haijachagua umri, ina rika zote watakuwepo hapo, hiyo watoto, hiyo watu wazima, wote tutakuwepo hapo. Kwa hiyo naamini mafunzo yao tutakayopata kwenye ibada hii yatatujenga sisi kimwili na kiroho pia.
Asante. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Winome TV kwamba siku hiyo ya Jumapili ambapo itakuwa ni uzinduzi rasmi kabisa wa ibada hii itaenda kwa jina la Dinner Time, Winome TV tutakuwa live kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Kwa hiyo fanya kusubscribe na kucomment na kulike, ukae mkao wa kula kupokea baraka hii iliyoandaliwa na wainjilisti, tukimzungumzia Musa Njagamba. Nikukaribishe ewe mkazi wa Singida, mama, baba, familia kwa ujumla, njoo upakue, ule na kuomba uweponi mwa Bwana. Winome TV tutakuletea tukio hili mubashara kabisa.